Ili kufanya hivyo mimi nina imani kubwa kwamba bajeti lazima ziongee. Bajeti ya mwaka huu inakuwa na umuhimu sana kama itakayoongea na bajeti iliyopita. Bajeti iliyopita tulikuwa na jumla ya bilioni 143 kitu kama vile, ambayo tulikuwa tumekisia kwamba itatuvusha katika maeneo hayo. Kwa uchache sana, bajeti yetu ya mwaka wa fedha uliopita ilijikuta kwamba inazungumzia masuala mengi ya matatizo ya ardhi. Leo hii kupitia bajeti tuliyoitekeleza sasa hivi tunaona kwamba tumefanikiwa kulipa fidia ya takriban bilioni 4 kwa wananchi, ambazo ni hela bilioni 3 na nukta kadhaa. Lakini tumeweka hadharani viwanja 4,000 na zaidi kwa ajili ya kuwalipa fidia wananchi wetu. Kwa bajeti yetu mwaka jana ilikuwa imelenga zaidi kuondoa adha ya ardhi. Mwaka huu vile vile hatujaacha pale, tumeendelea kufanya hivyo. Lakini kimsingi pengine ambacho kingeweka muktadha mzuri katika kuzungumzia bajeti hii, bajeti jamani, tofauti na watu wanavyoielewa kwamba ni mpango wa matumizi. La hasha. Bajeti ni mpango wa mapato na matumizi. Huwezi kutumia kitu ambacho hujaweza kupata. Kwa mwaka huu tutachukua bajeti ya halmashauri ya jiji la Dodoma ambayo inafikia takriban bilioni 147, inalenga kwenda kukamilisha viporo katika kata zetu 41. Viporo hivyo kwa maana tafsiri ya rahisi sana, viporo ni mradi ambao haukuisha kwa wakati. Na miradi ambayo haikuisha kwa wakati ilitokana na mingine kuibuliwa na sisi wenyewe na serikali kwa ujumla, na viporo vingine vilitokana na miradi ambayo iliibuliwa na wananchi wenyewe. Hivyo tumetenga kiasi cha bilioni 7.1 ili iweze kwenda kukamilisha hivyo viporo. Kwa sababu wananchi wanafika mahali hawaamini mipango yetu, lakini tukasema mwaka huu lazima muiamini, kwa sababu bajeti yetu ya bilioni 147 tutatoa bilioni 7 itakwenda kumaliza viporo ambavyo vilikuwa vimeibuliwa na wananchi, miradi imeibuliwa na wananchi na kadhalika. Lakini maeneo mengine ambacho bajeti yetu yamelenga ni katika kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika azma yake ya nishati safi, utunzaji wa mazingira, upandaji wa miti. Hivi vitu vyote vyote vimepewa nafasi kubwa. Dunia ya leo sio kama ya jana. Dunia ya leo ni ya kidijitali. Kwa hiyo sisi tumehimiza matumizi ya tehama katika management ya shughuli zetu nyingi sana. Kwa hivyo vitu vimepewa kipaumbele. Lakini bajeti zetu zilizopita zilijikita katika fedha ambazo zinatoka serikali kuu na zingine ambazo zimetoka kwa hisani na nyingine zinatoka mapato yetu ya ndani. Lakini kwa kuangalia miradi ambayo tumekuwa nayo huko nyuma na kwa kujifunza kutokana na hiyo, tumepata shida sana kukamilisha miradi ya hoteli mbili hizi hapa. Kwa hiyo tukaja na mkakati mpya kwamba safari hii tunakwenda kujiweka sisi wenyewe tayari kwa kufanya miradi kiubia, na ndio maana hapa tunakwenda kwenye ule mfumo wa PPP, yani ushirikishaji wa sekta ya umma na sekta binafsi. Kwa hiyo miradi yetu mingi tumeiweka katika soko kuweza kuwahitaji, kuwaita, kuwavutia sekta binafsi ili washiriki nazo hivi. Na sambamba na hilo, sisi majukumu yetu ya halmashauri si sana kufanya biashara, lakini tunajikuta kwamba tuna miradi ambayo inafanya biashara. Kwa ili kuondoa ukinzani wa namna hiyo, tumesisitiza sana tuwe na ule mfumo ambao uko maarufu sana, SPV, Special Purpose Vehicle. Hiki kiwe ni chombo cha kuendesha miradi yetu ambayo inafanya biashara. Kwa hiyo tumejikita katika hilo, tumefanikiwa kuanzisha hiyo kampuni. Tunazo kampuni za namna hii, tutawaita tuwaambie ni kampuni ya namna gani, itashughulika namna gani. Kwa hili lengo limekuwa kutanua wigo wa mapato, kwamba sio lazima yatokane na sisi wenyewe kwanza. Lazima tushirikishe sekta binafsi iweze kuchangia katika kuwekeza katika namna hiyo. Na ili uendeshaji, kwa sababu sisi ukiniuliza mwendeshaji wa miradi nitakwambia sina. Ili kuhakikisha kwamba tunaendesha hiyo miradi kwa ufanisi mkubwa, tumelazimika kuanzisha na tumefanikiwa kuanzisha SPP, Special Purpose Vehicle, kwa ajili ya urahisi wa kutuendesha, ili sisi viongozi tujikite na yale yaliyo katika mandate yetu. Lakini pale tunapokuwa na miradi ambayo inaingiza fedha, pale tunapokuwa na miradi ambayo ubunifu wake unahitaji utaalamu ulio nje ya uwezo wetu, ndio maana tukaona SPV haikwepeki kitu, na tumejielekeza katika eneo la namna hiyo.
Tutaendelea kuwa halmashauri tofauti kidogo na zingine nchini, kwa maana kwamba sisi tunafanya mipango ya kutenga ardhi kwa ajili ya utekelezaji wa uanzishwaji wa makao makuu. Kwa hiyo hapo tutaendelea na tumekuwa tukifanya vile. Kama takwa la kisheria tunalazimika katika mapato yetu ya ndani tutenge 10% kwa ajili ya vikundi vya wanawake, vikundi vya vijana na vikundi vya watu wenye ulemavu. Tunategemea, tunapanga kama bilioni 2 katika mwaka wa fedha ili ziende kuwasaidia katika muda, kwa mujibu wa taratibu. Tunangoja mipango ambayo irekebishwa na serikali iweze kukamilishwa ili tuweze kutekeleza kwa namna hiyo. Maeneo mengine ambayo tunategemea kujikita nayo ni ya shule, ambayo tunaona kabisa ukitaka kuwekeza vizuri katika maisha ya muda mrefu wa eneo, basi wekeza katika elimu. Bado mipango yetu ya elimu iko katika maeneo yale yale. Kwa hiyo nikirudia tena hili la makao makuu, tunaona kwamba lazima tuende kwa kasi sana, tusitegemee sana ruzuku kutoka serikalini, na sisi wenyewe lazima tujiongeze mbele. Kitu ambacho mtapenda kukifahamu ni azma yetu ya kuanzisha mji mdogo maalum wa eneo la Hombolo Bwawani. Hii ni maendelezo tu ya mipango miji yetu, iko katika mpango mkakati kabambe wetu wa 2019 mpaka 2039. Tunaona eneo lile la Hombolo lina mandhari nzuri sana. Tuna hali ya mpando, mshuko, milima milima kidogo, tuna bwawa pale. Tunataka tutenge, tulishapima pale, tutenge maeneo yetu yale kwa ajili ya kuvutia watu waweze kujenga mji wa kisasa ambao utaungana na mji wa serikali. Mungu ibariki, tunapoelekea huko, tunadhani Masaki ya Dodoma itakuwa uelekeo wa namna hiyo hadi safu za milima kule, lakini hakuna haja kwa wananchi kuingia na taharuki tukisema tunaenda kujenga mji wa Hombolo, hatutabomoa nyumba ya mtu, lakini yale maeneo yaliyo wazi tunapima, tuhakikisha kwamba tunajenga mji wa kisasa kwa ajili ya malengo ya namna hiyo. Kwa ufupi, hili ndio tumefanya pia.
Vipi kuhusiana na hali ya ukusanyaji wa mapato sasa? Bajeti tumeisikia, ukusanyaji wa mapato ukoje kwenye jiji la Dodoma?
Ukusanyaji wetu wa mapato mwaka jana tumekusanya kuliko hata tulivyotegemea, kwa sababu tumekwenda mpaka 103% katika kukusanya hivyo. Haina maana tumetekeleza kila kitu tulichokuwa tukipanga, kwa sababu hapa katikati kuna vitu vingine ambavyo vinahitaji fedha vile vile vimeibuka tukaviattend. Lakini ukusanyaji wa mapato unakwenda kujikita katika hesabu ile ile kwamba bajeti manake pesa unayokusanya iwe pesa unayokwenda kuitumia. Kwa hiyo katika kumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, alitupa kibali cha kwenda kutembelea mkoa wa Tanga, kibali kwenda mkoa wa Mwanza, kwenda kujifunza kwa wenzetu. Kutoka Mwanza tumejifunza kitu kimoja kikubwa sana. Mwanza wenzetu, halmashauri ya jiji la Mwanza, wana mfumo mmoja wanaita balozi tool. Balozi tool yani kama vile kifaa cha balozi vile. Balozi tool ni mfumo ambao wenzetu waliubuni, ambao unajumuisha kumtambua balozi yuko sehemu gani, na kisha mtambua balozi yuko sehemu gani, tunatambua shughuli zote za biashara zilizo pembeni mwake. Na kutokana na hilo tutatambua shughuli gani inafanyika katika balozi hiyo, shughuli hiyo ni ya nani, lakini kubwa zaidi imeanzishwa na nini, inahusika na kitu gani, lakini nzuri zaidi inakwenda kutupa picha, je, amelipa? Amelipa, ana leseni na kadhalika, amelipa mapato yake na kadhalika kadhalika. Kwa hiyo hiyo ni kifaa, ni mtindo mmoja hapa ambao tutautumia na umo katika kutumia TEHAMA kuweza kutambua watu ambao tunadai. Hii itatupunguzia ile ya kufukuzana na watu, amelipa kodi, hajalipa, ile ya kufukuzana kama ndezi vile. Sisi tunakaa mezani, tunaangalia kwenye screen, fulani hajalipa kodi, huyu tuende na kadhalika. Kwa hii ni matumizi ya TEHAMA katika kuhakikisha tufanye. Kwa hiyo makusanyo yapo, na ndio maana hata tulipoona mikakati yetu ya miradi mikakati tulikuwa tumeibuni miaka kadhaa iliyopita, ndio maana tumeibua sasa hivi na kuiongezea umakini zaidi na kukaribisha sekta binafsi ishirikiane nasi katika kufanya. Soko letu la Sabasaba ambalo limekuwa kama kizungumkuti safari hii linakwenda kuboreshwa kwa staili moja nzuri. Tunajua itakuwa chanzo chetu cha mapato. Tutakuwa na mkakati vile vile kuboresha masoko yetu mengi ili yawe chanzo cha mapato. Hakika pesa ni muhimu ikakusanywa,